Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, uhali gani? Karibu katika kipindi maalumu cha uchumi wa buluu na miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na leo katika kipindi chetu tupo na mgeni kutokea chuo cha mafunzo ambaye pia ni mwalimu wa somo la uchumi wa buluu, ndugu Momba Haji Musa. Pia bila kusahau unatazama Mafunzo Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia ili kuweza kujipatia mambo mengi ya kijamii na mbalimbali kadha wa kadha. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji.
Tukiwa katika kilele cha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunataka kufahamu unadhani kuna uhusiano gani kati ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964 na dhana ya uchumi wa buluu?
Kwanza asante sana kwa kunikaribisha katika studio ya Mafunzo Online TV.
Karibu.
Lakini la pili ni kushukuru kwa swali lako na kwa kweli mimi sio nadhani, nina uhakika kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya miaka 60 ya mapinduzi na dhana ya uchumi, au labda niyataje mahusiano.
Tunataka kufahamu kwa faida ya mtazamaji.
Kwanza, hii nchi ni nchi ya visiwa, nchi ambayo wazee wetu wamefanya mapinduzi ni nchi ya visiwa, kwa maana ya kwamba visiwa vya Unguja na Pemba.
Na Pemba.
Na kama ni nchi ya visiwa, maana yake ni nchi ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo na dhana ya mapinduzi ambayo tunaiendeleza sasa hivi katika nchi yetu ni mapinduzi ya maendeleo, sio yale mapinduzi ya mikiki mikiki kama yaliyofanywa tarehe 11 usiku kuamkia tarehe 12 mwaka 1964 katika mwezi wa Januari. Lakini kutoka siku hiyo mpaka sasa, basi mapinduzi yanayoendelea ni yale mapinduzi ya maendeleo. Kwa hiyo katika nchi yetu tuna mipango mingi ambayo imepangwa na waasisi wa mapinduzi, waliopokea baada yake, walioendelea mbele, na hadi sasa tukiwa tunaingia au tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi, basi serikali yetu ya awamu ya 8 imelikuzisha zaidi hili jambo au hii dhana ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo utaona ni kwamba kwa kuwa hii ni nchi ya visiwa na mapinduzi yamefanyika, mapinduzi ya maendeleo, mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya miundombinu, mapinduzi ya kila kitu. Kwa hivyo na uchumi wa buluu ambao ni tangazo la hivi sasa katika nchi yetu, basi utaona ni dhahiri kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya miaka 60 ya mapinduzi na dhana ya uchumi.
Ukiwa mwalimu wa somo la uchumi wa buluu, kwa maono yako unadhani ni maeneo gani hasa serikali yaweze kuwekea, maeneo gani muhimu serikali yaweze kuwekea mkazo ili kuendeleza na kukuza uchumi wake kupitia hii sera ya uchumi wa buluu?
Kama mwalimu wa Mafunzo Vocational Training Center na ni mwalimu wa uchumi wa buluu, ni kweli mimi ni mwalimu tukishirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, basi tunasomesha, tunafundisha katika chuo chetu somo la uchumi wa buluu. Na umeniuliza kwamba ninahisi ni maeneo gani ambayo serikali na labda iwekee kipaumbele au iwekee mkazo zaidi. Basi la kwanza ni elimu. La kwanza ni elimu, kwamba wananchi wanahitaji kuelimishwa hii dhana yenyewe ya uchumi. Na ninadhani serikali katika hilo imefanikiwa au inafanikiwa kwa kasi, kwa sababu ukiangalia dhana yenyewe sasa hivi tuna miaka 3 tangu kuenezwa kwa hii dhana ambayo ipo tumeirithi tangu zamani, lakini inavyoenezwa, namna rais vile anavyoieneza hivi katika visiwa vyetu, basi utaona kama vile ni kongwe.
Sasa
Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba elimu inaendelea kupatikana kwa wananchi kuhusiana na dhana ya uchumi. Kwa hiyo kwanza, eneo la kwanza naloliona mimi ni elimu. Lakini la pili, kwa sababu ni nchi yetu ni nchi ya visiwa na inategemea zaidi utalii, Kwa maana hiyo sisi tuna vivutio vyetu vingi, kuna fukwe, kuna maeneo ya asili. Kwa hivyo serikali pia inatakiwa iwekeze zaidi katika maeneo ya utalii, na kama unavyoona sote tunaona kwamba viwanja vya ndege vimeimarishwa, Viwanja vya ndege vimejengwa. Kujengwa kwa Terminal 3 ni ushahidi tosha kwamba serikali inawekeza katika maeneo ya utalii. Na kwa taarifa tu kwamba sasa hivi serikali iko mbioni kuhakikisha kwamba inaweka Terminal 4. Kwa hivyo hayo yote yanaonyesha kwamba tunawekeza kwenye miundombinu, na watu wengi wanaweza kufikiria kwamba uwanja wa ndege haumo kwenye uchumi wa buluu, lakini uwanja wa ndege bwana ni sehemu ya uchumi wa buluu. Tukijenga viwanja vya ndege vizuri, basi maana yake ni kwamba watalii watakuja kwa wingi, na wanapokuja kwa wingi wanaenda kwenye fukwe. Wakienda kwenye fukwe tayari wanafukuzia nini? Uchumi wa buluu. Zanzibar hatuna mbuga, kwa maana watalii wetu wanakuja katika zaidi ya 50% wanakuja kwenye fukwe. Kwa hiyo kama wanakuja kwenye fukwe, viwanja vya ndege vikiimarika, maana yake ni kwamba uchumi wa buluu unakwenda kuimarika. Lakini la pili, bandari zetu, miundombinu ya bandari, bandari zikiwa imara, bandari zikiwa nyingi, zikiwa nzuri, basi ile usafirishaji utaongezeka, na usafirishaji ukiongezeka, maanake pato la taifa litakuwa nini? Linaongezeka. Na mipango ya serikali kwa sasa, kuna bandari ya Mangapwani, bandari ya mafuta na vitu vingine kule Mangapwani. Kwa tukiweka bandari kubwa kama ile Mangapwani na bandari ambayo inakuja sasa hivi ya Mpigaduri, bandari ya abiria ambayo itajengwa Mpigaduri. Kama mnafuatilia, kama mimi nafuatilia mwezi, lakini kama na nyinyi mnafuatilia, mmeona ramani pale ya Mpigaduri, yaani inashinda ramani ya uwanja wa ndege. Maana yake tunajiandaa. Kwa serikali inatakiwa umeniuliza kwamba ni maeneo gani ambayo serikali kwa hiyo maeneo kama hayo ni muhimu sana serikali kuyapa kipaumbele katika kuwezesha hili, lakini na kuimarisha uvuvi.
Maeneo gani yaweza kuboresha?
Tuna kampuni ya uvuvi ya Zafiko. Kama mnavyofahamu kwamba hapo nyuma tulikuwa tunavua kwa vidao vile vya babu zetu.
Mitumbwi.
Huna uhakika babu yako kama atarudi. Unajua ameenda, lakini kama atarudi uhakika. Lakini sasa tunavua kwa meli kubwa, kampuni inavua kwa meli kubwa na tunawake wengi. Kwa hiyo maeneo hayo na mengine yanayofanana nayo, basi ndio yanayopaswa serikali kuweka kipaumbele katika dhana ya uchumi.
Sasa hivi tunapozungumzia uchumi wa buluu tunazungumzia uchumi wa Zanzibar, na kupitia uchumi wa Zanzibar, moja kati ya sekta zake ni hii sekta ya utalii kama tunavyoweza kuzungumzia. Sasa hivi tumo ndani ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Unahisi sekta ya utalii imechangia pato la taifa kwa asilimia ngapi, ukiwa ni mwalimu wa somo hili la uchumi wa buluu?
Sekta ya utalii ina nafasi kubwa kwa sababu karibu sasa hivi tunakwenda kwenye asilimia zaidi ya 30 ya pato la taifa linatokana na, lakini tunakwenda zaidi ya 80% ya fedha za kigeni zinatokana. Kwa hivyo ukiangalia hapo tu kwamba utaona ni jinsi gani utalii ulivyo na uzito katika nchi yetu. Kwa hivyo kama utaongezeka, basi nadhani mipango ya serikali katika kipindi kinachokuja ni kuongeza kwanza, kuinua upatikanaji wa fedha za kigeni, utegemezi wa fedha za kigeni kupitia sekta ya utalii, lakini pia kukuzisha uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya utalii. Kwa hiyo vitu hivi viwili vinakwenda sambamba. Kwanza, upatikanaji wa fedha za kigeni ambayo ni sehemu kubwa fedha zetu za kigeni zinatokana na sekta ya utalii, lakini pato la taifa nalo linatakiwa kukua kwa kupitia sekta ya utalii. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, zaidi ya 30%, nadhani tunakwenda kwenye 32, 37 hivi katika pato la taifa, basi linachangiwa na sekta ya utalii. Lakini zaidi ya 80% kwenye 80 basi inachangia fedha za kigeni katika nchi yetu.
Mkiwa chuo cha mafunzo mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba dhana ya uchumi wa buluu inafika kwa wananchi?
Moja ni hiyo kusomesha vijana. Katika mafunzo Vocational Training Center tunasomesha vijana wetu dhana ya uchumi wa buluu. Na kwa taarifa tu labda nikwambie, sasa hivi tuko pazuri, kwani hata wanafunzi wenyewe wamejiorganize na kutengeneza klabu ya uchumi wa buluu ndani ya mafunzo ya Vocational Training Center.
Kwa hiyo klabu hii ya uchumi wa bluu sisi inatusaidia kwa sababu tunaiwezesha. Sasa ile elimu ambayo tumeitoa kwa vijana, sasa vijana wanaitoa kwa wananchi. Sasa utaona ni mnyororo, kwamba sisi tunawezeshwa na Wizara ya Uchumi wa Bluu. Wizara ya Uchumi wa Bluu ndio serikali inatuwezesha sisi kuwasomesha vijana, na vijana sasa wanajitoa kwenda kwa wananchi. Sasa wizara ingekaa kimya, isingesaidiana na sisi, na sisi tusingesaidiana na vijana, ile dhana ingeweza kuchelewa kufika kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kupitia klabu yetu ya uchumi wa bluu, basi na sisi kama chuo cha mafunzo tunaiwezesha klabu ile kueneza dhana ya uchumi wa bluu katika nchi yetu. Hivi sasa wamefanya ziara karibu 5 mpaka 6 katika maeneo yetu ya fukwe wa kusini, maeneo ya Paje, kaskazini, maeneo ya Bumbwi, na wamefika mpaka mkoa wa Tanga. Wamefika mpaka Tanga. Kwa hiyo kama wamefika mpaka Tanga kueneza uchumi wa bluu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake klabu ile inatusaidia, na huo ndio wajibu wetu sisi kama chuo cha mafunzo.
Ndio, jambo la kujivunia.
Na tuna makubwa, tuna mengi tu ambayo tunakusudia kufanya. Kama hivi karibuni afande kamishna wa chuo cha mafunzo alizungumza na kamishna kuhusiana na miaka 60 ya mapinduzi. Moja ya malengo ambayo ameyazungumza ni tuna mabwawa yetu ya kufugia samaki kule na viumbe wengine wa baharini kule Bumbwini. Amesema kwamba chuo cha mafunzo kinakusudia kuifanya ile ni kama ni center ya kitaifa ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo watu watatoka katika maeneo mbalimbali kuja kujifunza labda maisha ya viumbe hai, unaona maji yanavyoingia kule, tuna mikoko, tuna mabwawa, mikoko inapandwa vipi, inakuwa vipi. Kwa hiyo tunafanya kituo kile cha Bumbwini kuwa ni senta ya uchumi wa bluu. Na hata tulipozungumza na Wizara ya Uchumi wa Bluu wamesema kwamba kile kituo cha Bumbwini ni katika maeneo yao manne ya kimkakati, ni katika maeneo moja kati ya maeneo manne ya kimkakati katika kuendeleza dhana ya uchumi wa bluu katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama chuo cha mafunzo, mbali na kusomesha vijana, lakini tuna maeneo hayo ya kuyafanyia kazi. Tuna eneo letu la kule wilaya ya Kati, Ndulu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Eneo hilo liko reserve. Tumewahi kupanda hii miti kama miti ya majenzi kama mivinje na kadhalika. Lakini tupo katika utafiti, tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukafanya nini zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo liko karibu na bahari. Kwa tunaweza tukafanya nini zaidi katika kuendeleza uchumi huu? Lakini la kwanza ambalo afande kamishna chuo cha mafunzo amejieleza wazi wazi bila kificho ni hili la kwamba tunataka kufanya kituo chetu cha Bumbwini kuwa senta ya uchumi wa bluu katika nchi.
Tumeshafahamu kwamba mnatoa mafunzo ya uchumi wa buluu kwa vijana, na baada ya kuweza kutoa elimu hiyo kwa vijana, vijana hao wanaelekea wapi? Ukiachana na hii sekta ya kuweza kutoa elimu, baada ya wao kupata elimu wanatoa elimu kwa jamii. Ni sehemu gani nyingine hasa wao wanaelekea?
Vijana wetu ambao tunawapa mafunzo ya uchumi wa bluu, tumeshaona maeneo ambayo wanaweza wakaelekea. Kwanza watakuwa na taaluma kuhusiana na sasa hivi kuna miradi mingi ambayo serikali inaiwezesha. Kwa mfano kuna vikundi ambavyo vinapewa mikopo, vikundi vya wajasiriamali ambavyo vinasajiliwa katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo vijana wanaweza kutumia. Kama unavyofahamu kuna ufugaji wa matango bahari. Ufugaji wa matango bahari. Vijana wanajiorganize, wanaweza wakajiorganize. Sisi tunawapa taaluma, wao wanaweza wakajiorganize na wakafanya mradi wa ufugaji wa matango bahari. Lakini kuna kaa. Kaa sasa hivi ni moja kati ya vitu vinavyohitajika sana katika soko la utalii. Na sisi kule Bumbwini tunaweza tukawakatia vijana wetu, tunaweza tukakatia vijana wetu mabwawa, tunaweza tukakatia mabwawa, tukawaambia bana, vijana mliomaliza katika intake fulani bwawa lenu hili hapa, na waliomaliza katika intake fulani bwawa lenu hili hapa. Wao wakajipanga. Kazi ya serikali ni nini? Ni kuwawezesha pale walipo. Kwa hivyo tuna vijana tumeshawaona wapi wanaelekea. Kwa vijana wetu wote ambao tutawasomesha uchumi wa bluu katika mafunzo Vocational Training Center, tunajua watu wanaelekea, tunajua watu wataelekea. Katika ziara yetu ya tuliofanya katika mkoa wa Tanga hivi karibuni, basi Labda kwa faida tu nikwambie hilo, labda ni cha ziada. Tulikutana na bodi ya mkonge Tanzania. Bodi ya mkonge Tanzania wao wametuambia kwamba vipi bidhaa za mkonge Zanzibar, bidhaa zinazotokana na zao la mkonge Zanzibar zinajulikana, zinapokelewaje? Basi tukaambia bidhaa za mkonge Zanzibar zinajulikana, lakini hatuna uhakika kama zinajulikana kiasi hicho ambacho nyinyi mnadhani ziweze kujulikana. Basi wao wamekuja kufanya utafiti, na wameona kwamba bidhaa za mkonge zinajulikana. Kwa hiyo wakasema kwamba watatutumia chuo chetu kuwa senta ya zao la mkonge, ya bidhaa zinazotokana na zao la mkonge katika Zanzibar, na vijana wetu sasa watapata pale sehemu ya sehemu ambayo watajikusanya na kuweza kufanya kazi. Wao ni kama senta ya kuorganize na kukusanya vikundi mbalimbali vya jasiriamali katika nchi yetu. Kwa hivyo labda nikuhakikishie kwamba vijana, yani tunahitaji vijana tulionao ni kidogo kuliko mipango ambayo tunayo kwa vijana hao.
Sawa sawa. Tunazungumza haya tukiwa katika kilele cha maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zanzibar imekuwa ikifanya haya mara kwa mara kila mwaka, kila baada ya mwaka, lakini mwaka huu imekuwa ya tofauti sana na ya kipekee. Unahisi ni kwa sababu gani?
Kwanza ile dhana ya mapinduzi imefanya, kwa sababu mwanzo, labda niingie mwanzo, ilikuwa mapinduzi yalikuwa watu wanadhani ni ya watu maalum, labda watu fulani, labda watu wenye mrengo fulani wa kisiasa au wenye mrengo fulani katika hali fulani ya muonekano wao na nini na nini. Ilionekana kwamba wao ndio wenye mapinduzi, lakini sasa hivi unashuhudia, kama umeangalia ufunguaji wa miradi, uwekaji wa mawe ya msingi wa miradi, umeona watu aina tofauti tofauti, viongozi kutoka mirengo tofauti tofauti, wote wako mstari mmoja katika kuhakikisha kwamba wanasherehekea miaka 60 ya mapinduzi. Kwa hivyo upekee uliokuwepo ni hamasa kwamba jamani, mapinduzi haya ni yetu, mapinduzi ni yetu, mapinduzi si yako wewe mtangazaji, mapinduzi si yangu mimi mwalimu, mapinduzi ni yetu sote. Kwa hivyo sasa hivi kila mmoja wetu mijini na vijijini, kila unayemwamsha, kila unayekwenda nyumbani kwake, basi amepamba. Kila mimi nimetembea maeneo mengi, watu wamepamba wote, na hii inamaanisha kwamba sasa sina hakika, lakini sasa wewe utajaza mwenyewe, inawezekana ni uongozi, ni aina ya uongozi ambao umeweza kuinfluence watu wakayachukua mapinduzi kuyaona ni mali yao. Kwa hivyo utofauti unaouona unatokana na kwamba watu kukubali mapinduzi kwamba ni mali yao.
Ndugu mtazamaji, nadhani umeweza kumsikia hapa Mwalimu Mwombwa kutokea chuo cha mafunzo Vocation Training Center, mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Lakini mwalimu, tutatamani kufahamu kuna vijana ambao wameweza kuona hili na watatamani kuja chuo cha mafunzo kujifunza, ni njia gani na watafikaje?
Ni rahisi tu, rahisi. Kwanza tumewaarifu tayari vijana kupitia vyombo mbalimbali, na wengine tunao na wanakwenda wanarudi majumbani kwao, na bila shaka wanaporudi wanaeneza ile neema ambayo inapatikana. Lakini chuo chetu kipo wazi na kupitia labda haya tunayoyazungumza ambayo kupitia chombo chako hichi cha Mafunzo Online TV, basi tunawakaribisha vijana wa Kizanzibari, vijana wa Tanzania waje wafunze dhana ya uchumi wa buluu ambayo kwa sasa ndio slogan katika nchi yetu, na kila mmoja anaona kama kila mmoja wetu atatumia vizuri eneo hili, basi tutapiga hatua kubwa.
Mafunzo Online TV.
Mimi napata bahati ya kutembea katika nchi yetu, ninaona kinachohitajika sasa ni kuwezeshwa kitaaluma, ni kuwezeshwa kimtaji na serikali yetu kupitia mifuko yake ya uwezeshaji na kadhalika na kadhalika, Basi sina shaka kwamba vijana watakapokuja hapa tukiwapa mafunzo, basi huko kulikobaki wanaenda kuteleza. Mimi nasema naenda kutoboa.
Tukiachana na hayo, wito wako ni upi kwa jamii hasa katika hichi kipindi ambacho tupo nacho?
Mimi wito wangu ni kwamba watu wafahamu kwamba mapinduzi, tunaposema mapinduzi daima, mapinduzi daima, mapinduzi daima, mapinduzi daima, mapinduzi daima mbele, tutayatetea, tutayalinda, potelea mbali. Watu fahamu tunakusudia nini, kwamba yeyote yule ambaye atakuwa ni mpinga mapinduzi, maanake ni mpinga maendeleo. Na kama binadamu utakuwa unapinga maendeleo, si tutaendeleza, potelea mbali, kwa sababu wewe utakuwa umenuna, si tunajenga, wewe unanuna, sisi tunaimarisha hivi, wewe unanuna, sisi tuna hivi, wewe unanuna. Sasa sisi tutakwambia potelea mbali. Kwa hivyo mimi naambia wananchi kwamba tuungane pamoja, tuungane pamoja, tukijenga flyover sote tuende pamoja, tukijenga barabara sote tuende pamoja, tukitengeneza bandari. Zamani ilikuwa kwetu kama inajengwa barabara, kwa mfano kuna yale mabudoza yale, basi sote sisi watu wadogo sote ambayo ina. Sasa hivi kwa sababu yale mambo yamekuwa mengi, kila mmoja ya shughuli zake, labda unakuja kushtukia tu barabara imeshajengwa. Lakini mimi naona mimi mwenyewe naenda, nikisikia bandari inajengwa, basi mimi naenda kuangalia zile harakati zile, basi mimi nakwenda kukaa kuangalia harakati.
Sasa
Nikisikia uwanja ndege unajengwa pana fyeko pale, mimi nakwenda. Kwa hivyo naambia wananchi, twendeni tukaone, twendeni tukaone, hivi vitu haviji kama ndoto.
Ndugu mtazamaji, hadi kufikia hapa hatuna la zaidi, na niseme ndio tamati ya kipindi chetu maalumu cha uchumi wa buluu na miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Bila kusahau uliko nami Mahir Said, lakini pia ni Mafunzo Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kujipatia mambo mbalimbali ya kijamii. Tulikuwa naye ndugu yetu ama Mwalimu Mwombwa kutokea chuo cha mafunzo Vocation Training Center. Asanteni.